Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika mahali hapa salama, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu dhidi ya Ken Gold na kupata matokeo ya pointi 3. Sisi kama KMC sasa tunaangalia mchezo wa mbele dhidi ya Azam FC. Tunaamini sisi KMC tushaandaa pale ambapo penye makosa tushafanyia marekebisho. So sasa tunaangalia nguvu kubwa kuelekeza kwenye mchezo wetu dhidi ya Azam. Tunaamini Azam ni timu kubwa na pia na sisi kama KMC ni timu kubwa, na tunaamini Azam wao hawajapata matokeo, sisi tumepata matokeo mchezo uliopita. So kiujumla kikosi changu kama mwalimu morali iko juu, na tunapoenda kwenye michezo mikubwa kama hii pia wachezaji morali yao iko juu. Kwa wao wanataka kucheza waweze kupata nafasi ya kwenda kucheza katika vilabu vikubwa kama Azam, Simba na Yanga. Ukiangalia mchezo huu sisi kama KMC tumeweza kuandaa wachezaji kisaikolojia kwenda kuwakabili Azam kesho. Kwanza sisi kesho hatuko ugenini. Mchezo uliopita tumecheza nyumbani na mchezo wa kesho sisi tuko nyumbani dhidi ya Azam. So sisi mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri kwenda kuvuna pointi 3 mchezo wa kesho. Tuliamini round ligi iliyoisha msimu uliopita tuliweza kupoteza mechi zote mbili, na sio kawaida kwa KMC na Azam kupoteza michezo yote miwili. Lakini sisi kesho tunaenda kuvunja umwiko, hatuwezi kukubali kupoteza mchezo kesho wakati tuko uwanja wetu wa nyumbani. Kiukweli kweli sisi na Azam FC kama falsafa zetu zinaendana, lakini tulijaribu kuangalia Azam mchezo wao dhidi ya Pamba. Ukiangalia Azam kwenye transition wako na spidi kubwa sana, na sisi kama KMC ukiangalia kwenye transition tukipata mpira tunahitaji kupossess. So kwenye mchezo wa kesho kitu ambacho kikubwa ambacho tunaenda kujihami zaidi kwenye transition, kwa sababu kwenye transition sasa hivi ukidelay tu kidogo utakuwa umepoteza mchezo, kwa sababu mwenzio mara moja atakuwa kashafika kwenye goli lako. So sisi kama KMC kwenye mchezo wa kesho tunaamini tutaenda kucheza mpira mzuri na Azam atakuja atacheza mpira mzuri, lakini naamini sisi tutakuwa bora zaidi kwenye possession. Kila mtu anaamini hapo kwamba KMC ndo timu ambayo inacheza mpira bora kwa ligi yetu ya Tanzania kwa sasa hivi. So sisi tunaomba kwenye mchezo wa kesho hatuna pressure yoyote. Tutaenda kucheza mchezo wetu ule ule kama vile ambavyo tunacheza siku zote dhidi ya Azam. Hatutomuogopa Azam. Tunajua Azam ni timu kubwa, lakini na sisi ni timu kubwa na tuna vijana ambao wako bora sana kwenye timu yetu. Na tuna mwalimu ambaye yuko bora ambaye ameweza kukaa na vijana kuwafundisha huu msimu wa pili sasa hivi na wameweza kumuelewa zaidi. So sisi tunaamini kwenye mchezo wa kesho tutaenda kuonyesha mchezo mzuri. Kikubwa ni wakaribishe wana Kinondoni kwenye mchezo wa kesho, waje tena kutupa sapoti kama walivyokuja mchezo ulioisha. So tunaamini kesho wana Kinondoni watakuwa wengi zaidi ya mchezo uliopita, waje kutupa sapoti, wasiogope. Hiyo ndio timu yao na hiyo ndio falsafa ya wana Kinondoni tangu KMC naijua hapa tangu awali, ni timu ambayo inaweza kumiliki mpira muda mrefu. So sisi tunaendeleza pale ambapo tulipokutia, tunaendeleza kwenye falsafa hii ya kukaa na mpira muda mrefu.
Za asubuhi. Cha kwanza kama kapteni wa timu ya KMC na mchezaji pia, tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC ambao utachezwa majira ya saa 10. Kiupande wetu tumejiandaa vizuri kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huo. Kama wachezaji au kama falsafa ya timu, sisi tunaenda na pale ambapo mwalimu anatuelekeza jinsi ya kufanya katika mchezo husika. Kama mchezo wa kesho tunavyoelekezwa kwamba labda tufanye kitu fulani tutakifanya. Kwa hiyo kila mchezo una approaching yake. Kwa hiyo kama mchezo wa Azam kwa kesho pia kuna approaching yake ya mechi husika. Kwa hiyo kiupande wetu sisi kama wachezaji ni kupokea yale ambayo tunaambiwa na mwalimu ili kuweza kuyafanyia kazi katika mchezo husika. Azam wao walikuwa na mechi yao dhidi ya Pamba, wameweza kutoka sare. Sisi tulikuwa na mechi yetu dhidi ya Ken Gold, tumeweza kupata ushindi. Kikubwa ni kila mtu atacheza mechi zake kulingana na time yake ambayo itakuwa imewekwa. Sisi tulicheza mechi yetu tumeweza kupata ushindi, nao tunakutana na Azam ambao ni mchezo ni mgumu pia utakuwa mzuri, ambao pia tunahitaji pointi 3 na wao pia wanahitaji pointi 3 kama timu. Lakini atakayekuwa amejiandaa vizuri kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atuamshe salama hiyo kesho, na imani kila mmoja ambaye atapambana ataweza kupata pointi ambazo anahitajika kuzipata.
Mwisho kabisa, zungumza na Kinondoni na wapenzi wa ligi kuu ya NBC, waalike kesho kuelekea mchezo wenu dhidi ya Azam FC.
Kitu cha kwanza nachopenda kuwaomba na Kinondoni ni kuweza kutokea wingi katika mchezo wa kesho, kwa sababu Tunachoamini kwamba mchezaji wa 12 ni wao, kwa hiyo wao ndo wanaotupa nguvu sisi ya kuweza kupambana ili kuweza kuwapa furaha na kuweza kuwafurahisha zaidi. Kwa hiyo mimi nachoomba waweze kuja kwa wingi kuweza kusupport timu yao pamoja na wachezaji ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, na wasiishie mchezo wa kesho, waweze kutokeza katika michezo yote ya ligi kuu ambayo tutakuwa nayo. Bila wao hatuwezi kufanya kitu. Kwa hiyo tunahitaji support yao na nguvu yao ili kuweza kufanya vizuri, kuweza kuwafurahisha zaidi.